Kutoka hapa Mlimani City kwenye Tanzania Content Creators Award, niko na wale wale ambao mnawajua, ni wale ambao wananogesha dunia kila siku, inafanyika kuwa series kali kupitia hawa watu wawili ambao unawaona hapa, licha kwamba timu ni kubwa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Manyanya, inakuwaje?
Safi ndugu yangu.
Mbona ukiwa karibu na bidada huwa kidogo huko comfortable sana?
Unataka niongee nini? Niko na mama la mama hapa. Unataka mimi niongee nini?
Okay. Vipi, mnajisikiaje usiku mko hapa kama ma content creator mko hapa kuja kushuhudia award, mnajisikiaje kwa pamoja kuwepo hapa Mlimani?
By the way, tunajisikia vizuri. Kwanza ni kitu kikubwa. I hope kinaenda kufungua vitu vikubwa, vitu vingi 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 vingi. Kwangu mimi nimefurahi sana. I'm so excited. Sijui kwa wengine.
Mpo kwenye category
Yeah.
ngapi?
Moja, I think. Huh?
Yes.
Category moja. Manyanya, ukitazama watu ambao mnashindana nao unaonaje, mtatoboa?
Actually unajua majibu huwa wanayo wananchi, eh? Jamii ndio inayo majibu. Kwa hiyo acha sisi tukiacha mbali na sisi kwamba tutatoboa ama tutoboi, nafikiri kabla ya hapo mtaani tayari majibu yapo kwenye digital platforms zenyewe ukizikagua vizuri majibu yapo, unajua zile kwenye jamii duniani kote majibu yapo. Nafikiri hayo majibu yanatosha kuelezea kitu gani kinaweza kikatokea leo.
Okay. Nitakosea kama nitasahau kusema kwamba mmependeza sana.
Asante.
Asante sana.
Kwa haraka haraka, kwa mtu asiyewajua akiwaona anaamini kwamba nyi wawili ni wanandoa, mke na mme.
Na kama pia aliangalia vizuri pia tamthilia, kuna chemistry kweli ipo kati ya mimi na Violet, nashukuru. Japo kiuhalisia Violet ana mahusiano yake na mimi Manyanya pia na safari yangu nyingine ya mahusiano. Lakini inapendeza na sisi pia tunafurahi kuona kwamba watu inafikia hatua wanatuona hivyo. Maana yake ni kwamba kazi ambayo tunaifanya imefika vizuri sana kwenye hadhira.
Okay. Violet, mimi nishawahi kupiga story sana na Manyanya pale Kinyerezi, akafunguka mambo mengi sana. Leo nataka nichukue muda mfupi sana kujua yale maswali nilomuuliza kwako pia na majibu gani. Ulishawahi kumuona Manyanya katika engo ya kwamba anaweza akawa mmeo huko mbeleni?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini? Kuna vitu ana miss katika mwanaume unayemtaka au vipi?
Tayari mwanaume ambaye nilikuwa namtaka nimeshampata. Kwa hiyo sipo kwenye research ya kutafuta mwanaume which is which. Hapana. Kwa hiyo kwa Manyanya sijaona.
Okay.
Yeah.
Kuna mashabiki zako wengi naamini wao wanakufuata DM au kwenye comment, wengine wanachia maneno, wengine wanakuambia mnapendezana sana na Manyanya, I wish angekuoa mngekuwa mke na mume kweli. Hao wao wanawajibuje?
Kwangu mimi ni, by the way, naona ni kitu kizuri. Ujumbe ambao tulitamani tuwafikishie I think wameelewa vizuri. Sijui naweza nikaielezea hivyo kwamba tulichojaribu kukiwasilisha tumebeba uhalisia. Kwa namna moja au nyingine tumefanikiwa kugusa watu. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri kwamba kumbe tulichofanya kimeenda kwa jamii. Yaani mpaka mtu anatamani tuwe kweli, ameona tuna match baadhi ya vitu. Kwa hiyo tumejitahidi kufikisha ujumbe kwa watu na umepokelewa vizuri.
Okay. Ni jambo ambalo halipingiki kwamba wewe sasa hivi ni binti ambaye unafanya poa sana kwenye filamu Tanzania. Natamani kujua kipi ambacho unatamani kukiacha kwenye industry kama kumbukumbu hadi miaka ijayo huko mbele.
Kwanza bado japokuwa ninafanya vizuri, lakini pale ambapo na wish nifike bado sijafika. Kuna alama fulani natamani niiweke hata siku nikiwa sipo, labda sipo kwenye dunia maybe, au sipo kwenye sanaa hivyo, whatever, inaweza ikatokea kitu chochote, basi nimeacha alama ya kudumu. Kwa hiyo ni kufanya kazi sana, by the way najituma sana na nawaahidi mashabiki zangu nitafanya kitu kikubwa, nitafanya kitu kizuri ili niache alama ya kudumu.
Okay. Okay. Kwa haraka haraka, kwa maisha ya kawaida tu, ni kipi ambacho huwa kinakuvutia sana kwa Manyanya?
Mcheshi sana. Yeah.
Ni mcheshi sana. Okay, Manyanya, nisiwachosheni sana. Nataka uniambie hii dress code ya Violet leo umeionaje?
Violet, she is always amazing kwa sababu tukiacha mbali ile sifa ambayo inaonekana akiwa na portray character yake kwenye kazi, lakini anayo pia talanta nyingine ya ubunifu ndani yake, and you can't even imagine. Hichi alichokitengeneza hapa kwa 90% kimetoka kwenye akili yake, akamshirikisha designer wake ndo akayatekeleza haya. Kwa hiyo unaweza kuona pia anayo hiyo talanta ya kucreate vitu yeye mwenyewe. Hata mimi nilivyoiona hivi sikujua kama atavaa hivi by the way, lakini nilivyoiona nikasema what the hell, huyu kitu gani hiki? Kiukweli amenishangaza. Kwa hiyo simshangai kwa sababu pia ni nature yake.
Amekuwa ni mtu wa kubuni vitu vizuri wakati wote. Kwa hilo nampa hongera sana.
Okay, swali langu la mwisho. Kuna story hapa nasikia imetokea kwenye kundi lenu. Sitaki kuiingilia sana in depth. Lakini natamani kujua hapo mbeleni tuje tutarajie kwamba inaweza ikatokea kwamba Vaileth naye kakatazwa na mume wake asionekane kwenye series, achane nayo kabisa.
Hapana. Hapana, sidhani. Sitaki kuviongelea hivyo vitu sana kwa sababu sio kilichotuleta, lakini wasitarajie kwamba naweza nikaacha kazi maybe kwa sababu ya labda mwanaume wangu au uzuri ameruhusu hicho kitu. Yeah, na ananisupport sana.
Okay, asante sana. Okay, mimi niwashukuru.
Asante.
Asante pia.